Unaelewa, mimi kuja zangu nipige zangu mwaka wangu mmoja niondoke.
Yeah.
Alafu unakuja kuambia huu mwaka ambao natakiwa mimi ndo nauanza, hawafundishi script mpaka mwaka wa pili ambao ni diploma.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto.
Mm.
Ila kwa sasa hivi mwaka wa kwanza I think washabisha mtaala mwaka wa kwanza tu ukiingia unafundishwa script.
Mm.
Sema kwa ni mtaala bado unaendelea kuboreshwa ili kuendana na nini, na dunia ya sanaa ya filamu jinsi inavyokwenda. Yep.
Okay, kwa safari yako ya hii miaka 3, kwa safari yenu ninyi nyote ya hii miaka 3, ni moment gani ambayo mkikumbuka yani lazima tumcheke, yani inakufurahisha sana ndani ya hichi kipindi cha miaka 3 ndani ya TASUBA hapo? Yeah.
Mimi kwenye moment hizo za kufurahisha sina nyingi sana, sababu mimi ni mtu ambaye kujichanganya na watu nimeanza anza baada ya kuja hapa koje.
Mm.
Kwa hiyo mimi mimi ni kwa watu ambao wako very very low keys.
Kujichanganye wewe. Ulikuwa lock, unaita lock eti vijana siku hizi, yeah.
Yaani naweza nikaa nipo katikati ya watu 2000 ila mimi watu wakajua kwamba sipo.
Yeah.
Yaani mtu asijue kama nipo.
Mm.
Hata mimi mwenyewe pia nikajiona pia niko peke yangu. Sielewa kwa sababu si mtu ambaye nilikuwa kujichanganya sana.
Yeah.
Ila kitu ambacho cha kufurahisha cha kuchekesha
Mm.
ilikuwa ni semester ya pili.
Mm.
Kuna binti moja ambayo tulikuwa tunasoma naye akufanikiwa kuendelea diploma, akaniomba mimi niwe wanaitaje hawa
Mm. Actor.
birthday boy.
Yeah. Yeah.
Yeah, I know birthday boy. Sasa ndugu yangu, mimi kwa sababu sipendi kujichanganya bwana.
Yeah.
So birthday boy nilikuwa naisikia tu. Sasa mimi nikawa najua birthday boy ni mtu ambaye ni siku yake ya birthday. Kwa mimi nikamwambia bwana, wewe unataka mimi niwe birthday boy wako?
Mm.
Mimi sijazaliwa mwezi huu.
Yeah.
Sijazaliwa mwezi huu, si unaelewa?
Yeah.
Akashangaa. Sijazaliwa mwezi huu. Ah, mimi nataka wewe birthday boy wangu. Nikamwambia mimi sielewi birthday boy ni kitu gani.
Mm.
Haujui. Sasa akajua da namkwepa.
Yeah.
Ila akasema basi bwana kama ujue. Kwa tukaachana hivyo.
Yeah. Yeah.
Hakujua kama mimi kweli serious.
Yeah, ulikuwa hujui kweli.
Sijui kweli nini birthday boy ni kitu gani.
Yeah. Yeah.
Nikaanza kuuliza kwa washikaji, wa birthday boy ni kitu gani bwana? Wakaanza kunicheka bwana. Kwa sababu hata washikaji wanakucheka kwanza then ndo wanakuelekeza bwana ni kitu fulani.
Ndio nakwambia. Yeah.
Sasa kajiona mpuzi.
Yes, Mr. Birthday Boy.
Yeah, hicho kikiwa kitu kimoja. Kitu kingine cha pili, masuala haya hii michezo ya washikaji ya vijana, truth and dares na kadhalika.
Mm.
Acha mimi sivijui hivyo vitu.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoanza kuzuria bichi soka na nini, nakutana na wenzangu wamekaa wazunguka nini pale, wanakula nilio pale nilio truth and dare so nini nini.
Mm. Wamechangamka. Yeah. Yeah. Mm.
Mimi kwangu vitu vigeni sivijui.
Mm. Mm.
Sielewa. Kwa hiyo kwa mara kwanza nilivyokaa pale kushiriki, kweli nikaona nikifanya ambacho nikikumbuka, sababu mimi nikajiona kwamba kumbe vitu vingi sana nilikuwa sivijui.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huwa najicheka binafsi, lakini pia kwa upande wa pili nafurahia kuona ile moment ambayo ya kuexperience kile hizo moment na hiyo michezo ambayo tulikuwa tunashiriki darasani kama wana darasa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, that's so good. Madam, tuambie na wewe kidogo ya. Kuna moment fulani naona umeanza kuichekea mbali. Kana
Huyu ananicheka mimi anaona.
Yes, unaweza kutukumbusha kidogo kwa experience yako ya miaka 3 hapa TASUBA, moment gani ambayo ukikumbuka wewe inakuchekesha sana? You as a director lakini kama makeup designer, yeah, unaweza kutukumbusha kidogo, yeah.
Yeah, moment yangu ya kwanza kabisa ni pale ambapo nilifika chuo mwaka wa kwanza, semester ya kwanza.
Mm.
Tulikuwa darasani, then aliingia mwalimu. Sasa mwalimu kaingia akatuambia kwamba ndo atakuwa mwalimu wetu nini, ajitambulishe sasa jina lake anaitwa nani.
Mm.
Yule mwalimu akatuambiaje, angalia chini umevaa nini.
Yeah.
Unajua unaangalia kwani vipi?
Yeah.
Sasa tukashindwa kuelewa. Kiki si kiatu.
Mm.
Tukashindwa kuelewa. Mwalimu akasemaje, mi chini nimevaa nini? Umevaa kiatu. Mi naitwa Kiatu. So, kwa hiyo mwalimu yani siwezi nikasahau moment jinsi alivyojitambulisha kwamba kumbe alikuwa anaitwa Mr.
Yeah.
Kiatu. Kwa angalia chini ndo jina lake Mr.
Ah, kwa ndio jina lake Mr. Kiatu. Yeah.
Kiatu.
Mm.
Hiyo ni moment moja ambayo yani siwezi nikaisahau kabisa.
Mm. Mm.
Na moment zingine ni moment ambazo nilikuwa nashiriki beach na wenzangu kama alivyosema mwenzangu, beach soccer, michezo mbalimbali ambayo tulikuwa tukifanya.
Mm. Yeah.
Yani hizo ni moment ambazo nikikaa nikikumbuka lazima nicheke. Na nyingine ni wakati tunamalizia mitihani yetu ya mwisho.
Yeah.
Mwalimu wetu mmoja alituambia kwamba anataka tuandae kitu kinaitwa logbook na ripoti.
Yeah.
Ripoti tunaandika kwenye karatasi, logbook tunaandika kwenye kinotebook.
Yeah. Yeah.
Bwana Tulipambana, tuliandika logbook ambayo inahusu production nzima, tulifanya nini kuanzia kikao cha kwanza mpaka kikao cha mwisho. Tumefika, tumesubmit zile kazi, afu mwalimu kamaliza anatuambiaje? Haya, chukueni matakataka yenu, ondokani nayo.
Hata hajakagua.
Hajakagua.
Yes, exciting.
Yaani hiyo kitu ambacho siwezi nikasahau kwamba yaani nilijipinda, niliandika nikaumiza kichwa, afu mwalimu akamwambia, haya chukueni muondokeni.
Yeah.
Ya, ni hizo.
Okay. Na ni momenti gani ambayo unaikumbuka pia ambayo kuna siku ilitokea au ilifika mahali ukasema mimi na haya masuala ya sanaa naona kama nilichagua kitu ambacho sio sawa, nahisi kama nilifanya maamuzi ambayo sio sawa kuja kusomea sanaa, au labda ni msukumo tu ulinisukuma, sikuwa nimechagua sawa. Yeah, momenti gani ambayo ilifika sehemu ukasema maneno kama hayo labda?
Moment ambayo ilinikuta nakumbuka ilikuwa niko mwaka wa kwanza, semester ya kwanza, ambao tulikuwa tumefika tulikuwa na kama wiki 3 nahisi. Ya, hivi tulifika ilikuwa wiki 3 Bagamoyo Festival. Ya, ilikuwa ni tamasha la Bagamoyo Festival ambapo mimi sio mtu wa low key kama mwenzangu.
Waichanganya.
Mimi ni mtu wa kujichanganya, mwenzangu anaelewa nikisema hivyo. Mimi ni mwongeaji, mimi ni mtu wa kujichanganya. Yaani inawezekana nikafika chuo mtu akanijua mimi simjui. Mimi ni huyo. Sasa ilikuwa nimechaguliwa katika kamati ya kwenda kushuti. Nilipanda mpaka stejini, nakumbuka ilikuwa ni siku ya kwanza ya tamasha, mkesha wa tamasha ambao unafanyika sehemu moja hapa chuoni tunaita Mwembeni Theater. Nimepanda pale, nimeshika kamera, maana nilikuwa nimepangwa naye kushuti, alikuwa ni kijana wa mwaka wa pili by that time.
Yeah.
Akaniambiaje, kwa sababu wewe ndio unajifunza funza though unajua, mimi nataka ushuti kuanzia saa 1 mpaka saa 6 saa 7 hivi uende ukale afu mimi nitakupokea.
Yeah. Yeah.
Sasa nimepanda pale, akaja mwalimu mmoja akaanza kwamba wewe ndio unaangalia kamera. Nikamwambia mwalimu, sio naangalia kamera, mimi ndo na shoot tamasha la leo.
Yeah.
Wewe unashutije mtoto wa kike? So ile kitu yani mtoto wa kike afu ndo mwaka wa kwanza una wenzio wanashika, wakifika mwaka wa tatu, ile kitu iliniuma kwamba kwa mambo ya kamera kumbe sio mambo yetu wa dada. Ya, hiyo ni kitu ambayo ilinivunja moyo mimi.
Yeah. Yeah, ilikubroke.
Ya, ni hiyo tu.
Yeah.
Hizi zingine maybe naweza kusema ni pale ambapo mimi naigiza. So Beatrice wewe unaigiza, wewe unafaa wewe. Wewe hata nikupa script sasa hivi unapiga. Naenda kuigiza nini? Sini ni kama 3. Sini moja unafua, anakuja mmeo unampokea, sini nyingine mnatoka dina. Sasa mimi kusikia vile, si movie tu.
Yeah.
Kumbe hakutaka kuniambia ilikuwa ni music video. Jamani.
Haupendi music video.
Mi music video, mi video vixen siwezi. Sasa hakuniambia kwa sababu alijua nitakataa.
Yeah. Yeah.
Sasa na tumefika location, kwa hiyo sikuwa na namna ya kukataa kwa sababu nafika location director ananiambia nyimbo si unaijua, nyimbo gani? Na siwezi kuwakatalia by that time hawawezi wakapata actor mwingine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilibidi nifanye, sema kishingo upande.
Yeah, okay. Bro, no, tusaidie kidogo. Shughuli ambayo unaikumbuka labda ambayo ilikufikisha mahali ukasema mimi naona na sanaa kidogo sasa basi. Yeah.
Hiyo labda kabla sijaja TASUBA. Sababu mimi bwana sanaa nimeanza kuipambania kitambo. Since nilipomaliza sekondari O level.
Yeah. Yeah.
Nikaanza mtikasi humo ndani mingi mingi ya kufanya kushika kutafuta hizo connection hizi. Nimecheki sana hiyo hao wasanii wakubwa wakubwa madeta nimewacheki sana, DM sana Instagram, si unajua?
Ulikuwa unawaambia nini?
Yeah?
Ulikuwa unawaambia nini?
Nilikuwa naambia kwamba nina passion ya filamu, ni mwandishi.
Yeah.
Kwa kikubwa ambacho naomba nilikuwa naomba naniliu ile support ya wao kuni, sababu mimi nilikuwa sitaki kuuza script, nilikuwa nataka nijifunze script nipate ule skills zaidi. Kwa nikaomba mimi support ya kushirikiana nao pia that stuff.
Yeah. Yeah.
Kuna baadhi walikubali sema kuendelea kukaa kwenye hiyo connection, yani kudumu kukaa na nini ikawa ni changamoto, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa kutana na changamoto nyingi kwenye kujifunza script. Sababu mimi nilikuwa najifunza mwenyewe binafsi kutumia mitandao, YouTube na hizi websites. Nilikuwa na Google. Sasa ukuta na Google mule, unakutana na kitu ambacho sio cut in, sijui dissolve, sijui ni kitu gani dissolve, sinaelewa. Kwa hiyo mimi nakitumia lakini sijui kina maana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji nipate mtu ambaye ana utaalamu anielekeze. So hiyo ndio ilikuwa changamoto. Sasa kwa wakati huo changamoto ambayo nilikuwa naipata nilikuwa nakataliwa sana. Kutana na mtu anajua kuandika, anambia bro, mimi naandika ila sijui kama nataka ongea script yangu imekaa vipi uiboreshe.
Bro, kitu anachokwambia, angalia script yako kwambia hamna kazi. Kaondoka, yani kamaliza hivyo. Kwa ile kupigwa pembeni ile ilikuwa ni sana tu.
Yeah.
Ila nilivyofika hapa actually nilikuwa tayari nishakutana na changamoto nyingi. Kwa hapa hakuna ambayo yani nilisema da hapa niache, hapana.
Hakuna leo ku. Okay, nyie ni wahitimu kwa sasa, si ndio? Yes, unaweza ukaniambia kuna ukubwa gani au uhusiano gani kati ya kufanikiwa na kusoma ambacho umekisoma mpaka sasa? Kwa sababu tunajua wako madirekta wengi ambao pia hawajapitia hapa TASUBA of course na wana mafanikio. Wewe unahusianisha vipi mafanikio na elimu ambayo umepata hapa TASUBA?
Mafanikio wasema ni kulingana na lengo ambalo umeliweka.
Mm.
Kwa ukifikia lengo maana umefanikiwa.
Mm.
Yeah, sasa elimu ambayo mimi nimeipata hapa inajengea vipi?
Mm.
Mimi nilikuwa najua nataka nisomee filamu kwa sababu napenda tu filamu na nahisi filamu ni maisha yangu.
Mm.
Sasa nilikuwa sasa kujiuliza kwa nini filamu ni maisha yangu?
Mm.
Kwa nini napenda filamu?
Yeah.
Na kwa nini nataka niifanye hiyo filamu?
Yeah.
Baada ya kufika hapa kusoma ndani ya miaka 3 nikagundua kwa nini natakiwa nifanye filamu.
Yeah.
Si unaelewa?
Yeah.
Na nafanya mimi basi nafanya filamu kwa sababu napenda uhuru. Mimi napenda freedom. Sipendi kubugudhiwa, sipendi limit. Si unaelewa? Napenda mitazamo yangu ambayo ninaiwaza na naifikiria, sipendi, yani nataka ipate nafasi. Si unaona?
Unamaanisha kuwasilisha hisia zako kama nimekuelewa vizuri.
Ya kuwasilisha hisia, lakini pia kujifeel mwenyewe kwamba nipo huru hapa, sehemu hii ambayo nipo, enjoyment ambayo naipata hapa, hakuna ambaye anaizuia.
Yeah. Yeah.
Sehemu ambayo nimeona pekee naweza kuipata hicho kitu ni kwenye filamu. Mimi kwenye filamu naweza nikaa mtu yeyote.
Mm.
Mimi kabla siingie kwenye sanaa nilikuwa na kipindi nipo shule huko shule ya msingi at that time nilikuwa napenda kuwa pilot.
Yeah. Urushe ndege juu.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hata ningia sekondari masomo ambayo nilikuwa nakazania ni science, maths, physics. So unajua vitu hivyo.
Yeah. Yeah.
Nakazia hapa kwa sababu nishaambiwa ma geography kwamba ma pilot ndio vitu vyao hivyo. Kwa hiyo mimi hizo nilikuwa sisomi.
Yeah.
Nasoma physics, geography, si unajua.
Yeah.
Lakini mlima wake so nchi.
Yeah, sio mchezo. Kwa ndoto za upilot zikawa zimepotelea huko.
Yeah. Kwa ila kwenye sanaa ya filamu mimi naweza kama mtu yote bro. Mimi naweza nikawa pilot kwenye nini?
Okay.
Kwenye filamu.
Okay.
Mimi naweza kuwa daktari kwenye filamu.
Yeah, okay.
Kwenye filamu naweza kata muumbaji kuumba binadamu na akatembea kwenye filamu. Si unaelewa?
Yeah, unaweza ukatoa kile ambacho unakiona na hakijawahi kuonekana.
Yeah, ninachokiwaza ambacho hakija kuwepo kikawepo.
Yes.
Na huo ndio uhuru ambao ninauhitaji.
Mm.
Hiyo sababu kubwa ambayo mimi inafanya nifanye filamu.
Mm.
Kwa hiyo mafanikio, ukifanikiwa kwenye filamu alafu huna elimu, utaluzi vitu vingi sana kwenye filamu zako.
Mm.
Namna gani filamu yako itasaidia jamii?
Yeah.
Hicho kitu ni ngumu kukielewa vizuri na kukipata kama hujapata elimu. Mimi kwa sasa hivi filamu zangu zote ambazo nazifanya zote, hata za majaribio tu mtaani, yani kwa sababu tu nina mood ya kushoot.
Yeah. Yeah.
Mimi sishoot tu filamu.
Yeah.
Yaani ukiangalia filamu yangu, ukiangalia story, lazima utakuta kuna kitu ambacho kuna namna ambacho kinagusa nini?
Yeah, jamii.
Jamii. Ambacho kabla sijapata elimu sasa, mimi niko natunga tu yani.
Yeah. Mm.
Nisiaye tu nikaota chochote.
Madamu ni story inahadithika unaiweka.
Mimi nikiota tu kitu nabandika chuma.
Yeah. Yeah.
Si unaelewa? Imani tu mtu tu aburudike peke yake.
Okay.
Hiyo ni kwa sijui kwamba burudani inaweza kaunganishwa na nini? Na elimu na information, watu wakapata taarifa fulani, wakapata elimu fulani, watu wakafumbuka.
Mm.
Yeah.
Okay. Labda naye atusaidie kidogo.
Kwenye upande wa mafanikio mi napenda kusema kwamba kwangu mimi nikisema kwanza hapo before nilikuwa na tabia, sio hapo tu, mpaka sasa na tabia kwamba likatokea tukio kwangu ama likamtokea rafiki yangu, ni namna gani ambapo mimi nataka lile tukio sasa labda kuna kitu cha kujifunza liwafikie watu. Mimi stori zangu nyingi nikiandika movie zangu, yani lazima nahusisha story ambayo kidogo ina uhalisia. Lazima kuna matukio, kuna kapati nitakaweka kwamba tukio lilitokea kweli. Mimi nina hiyo tabia, yani kwamba liwafikie watu sio kwa kuwaambia, basi kwa kupitia movie. Ataangalia, ataenjoy, ila limfikie. Kwa hiyo mimi ninapofanya filamu, ninapoandika kitu, lazima kina ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo jamii inapopata ule ujumbe, wanapata ile elimu, mimi kwangu ni mafanikio.
Mm.
Pale ninapoandika kwa mimi na wenzangu, kwanza kwa project yangu ya mwisho, mimi na wenzangu tulifanya filamu fupi ambayo ilikuwa inahusu ugonjwa wa bawasiri.
Yeah.
Kwa ile filamu yetu tunapoenda kuiwasilisha kwa jamii, atajifunza kwamba bawasiri ni ugonjwa wa namna hii.
Na tunasema nini, sio wa kurithi wala sio wa kuambukiza. Na madhara yake ni haya na haya na namna ya kujikinga. Kwa hiyo jamii inapopata ile elimu, mimi kwangu ni mafanikio kwamba nilichokipeleka jamii wamekielewa na wamekitendea kazi, kwamba ugonjwa huu walikuwa hujui. Kwa hiyo wanapopata vile, mimi kwangu ni mafanikio makubwa.